Kwenye Nususi ya Jinsia ni mdahalo ambao wengi wenu washaanza kuchangia ile mada ambayo tulikuwa tumeuliza hii leo. Je, dini inapaswa kukumbatia ndoa za kitamaduni? Je, dini inapaswa kukumbatia ndoa za kitamaduni? Na kama ilivyo ada ndani ya Nususi ya Jinsia tunao washauri nasaha. Ikiwa leo tunaye Bikazo mshauri nasaha na vile vile tunaye mgeni Patrick Mbaru. Wengi wenu mmemsikia kwenye redio, pia kwenye televisheni kama producer mkuu sana nchini Kenya.
Mhm. Aha. Yeah.
Karibu Mbaru.
Nashukuru sana.
Ingawaje Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone, ilikuwa kama kawaida lazima tuanze na mgeni, lakini leo tutamrushia Kadzo.
Mhm. Haya, unaweza kuanza. Oh, tumrushie mama.
Kadzo,
Lakini amesema
Haya.
shikamoo.
unaweza marahaba. Amesema unaweza kuanza na yeye na mimi namkaribisha.
Unajua nilivyokuwa naja nilisema, yani mbuzi mwenyewe kajipeleka katika kichinjio
Naam.
Sasa leo utachinjwa.
Alijileta.
mwenyewe.
Haya, Kadzo, umesikia mada.
Naam.
Je, dini inapaswa kukumbatia ndoa za kitamaduni? Mada hii inatokana na kile ambacho tulikiona juzi. Huu jamaa wa Kajiado, tutakuwa tunamsikiza kwa muda ambao si mrefu, aliweza kujipatia wake wawili kwa mpigo.
Santa.
Haya.
Kwanza kabisa shukrani kwa kunikaribisha. Mimi napinga dini na utamaduni. Hivyo ni vitu viwili tofauti, haviambatani kabisa.
Naam.
Na ukiangalia yule babu, ile ndoa yake hakuifunga kanisani.
Naam.
Wachungaji walikataa.
Alikataa.
Haviambatani. Ndio maana hata katika maandiko tunaambiwa tusifungiwe nira na pamoja na wale wasioamini. Ni lazima tujue kuna dini na ni lazima tujue kuna mila.
Naam.
Kumaanisha hivi ni vitu viwili ambavyo haviambatani hata dakika moja. Yule alifanya ufahari, lakini alifanya ufahari wa macho tu, si ufahari ule wa kimungu. Sasa mimi nampa hongera, lakini nampa baada ya miaka 10 nitajua hongera ilikuwa imesimama.
Lakini nasikia aliweza kusema kuwa amefanya vile kwa sababu hataki kudanganya, hataki kudanganya kuwa yuadona dona nje.
Na alipohojiwa juzi akasema na nikipata watatu pia nitamleta.
Haya, mwelekezi.
Amedona hakudona.
Mwelekezi, sijui kama uko na hiyo video ili tuweze kuona kwa ili mtazamaji aweze kusikia.
Magoti mbili inayofanana.
Ayautua ntoiwuo nchot pokira uni neponu aitutum.
Huyu amekuja akanikuta tunaishi na yeye vizuri.
Double portion. Si watu wanaimba baraka double double.
Kwa hivyo hata mimi ningependa tu kumwambia tuishi kwa amani na tuheshimiane.
Mimi nimeoa wawili rasmi kuonyesha kwamba sina mwingine nje.
Haya. Harusi hiyo, wengi wakaja.
Mm.
Bibi wa kwanza umeweza kumsikia Mbaru amesema kuwa mimi ndo bibi wa kwanza.
Mm. Namsikia.
Kwa hivyo huyu wa pili ambaye anayekuja ajue kuwa mimi ni bibi wa kwanza, lakini tuishi kwa amani.
Aha. Mhm. Mhm.
Mwanaume akasema nimefanya hivyo kwa sababu sitaki kuonyesha watu kwa nadona dona nje.
Mhm.
Haya.
Unajua kuna naweza kitu ambacho nataka kusema ni kuwa kuna vitu viwili kama Ma alivyosema, lakini lazima tufahamu ya kwamba kuna filosofia ya dini na filosofia ya maadili.
Naam. Tupatie filosofia.
Kwa sababu ile dini yenyewe ni dini ambayo sisi tuliletewa, si ndio?
Naam.
Waafrika tumekuwa na dini yetu, tulikuwa tunajua ya kwamba kuiba ni dhambi, haufai kumchukua bibi ya mtu, haufai.
Naam.
Vitu hivyo ni vitu ambavyo tulikuwa tunafahamu, na pia tulikuwa na ufahamu ya kwamba yupo mtu ambaye kapata kutuumba sisi.
Naam.
Sasa hii dini ilivyokuja tayari, tukiangalia katika scope kubwa ni kuwa hii dini ilikuwa imekuja kutu change mentality so that ilete colonization.
Naam.
But wakati ambao tumesasa kuanza kufahamu dini na kuisoma, tukaona ya kwamba kumbe dini iko na mambo mazuri. Kama mimi nafahamu ya kwamba mimi ni Mkristo and I know Christ, na najua mambo ya Yesu, najua mambo ya Mungu na najua mambo ya Ukristo.
Naam.
Lakini pia lazima nizingatie zaidi ile mila na itikadi za Kiafrika kama mimi Mwafrika.
Hebu nikuulize Mbaru, kwa hivyo unasema kuwa wewe lazima uzingatie ile mila ya Kiafrika. Hivi wewe kama Mbaru, najua bado hujafunga pingu za maisha, lakini hapo utakapofunga pingu za maisha tutaona wawili, watatu ama mmoja?
Ile mila. Naweza kujibu hivi, gari yenyewe haipelekwi na kifaa kimoja. Ushaona? Kuna ndio mtu unaona ni gari, lakini si steering peke yake ndio inapeleka gari.
Naam. Kuna pia magurudumu na pia kuna dereva.
Kuna magurudumu, kuna engine, kuna dereva mwenyewe.
Kwa hivyo ushatujibu.
Lakini lazima tuzingatie na tujue ya kwamba Mtu binadamu aliumbwa complete.
Naam. Naam. Mhm.
Binadamu aliumbwa complete. Kwa hivyo unapokuwa na uhusiano na mtu lazima kama for me I commend mimi namshobokea sana huyu jamaa.
Naam.
Kwa sababu gani? Yeye ameweka wazi. Kwa sababu kama binadamu tunajua huwa hatupendi watu ambao wanafanya dhambi tofauti na sisi.
Mm. Haya, Kadzo. Kadzo amekuangalia hapo kwa gari liko na gurudumu, liko na
Na macho mpaka ya
Ngoja nikuulize,
dereva. Hebu tu.
aha.
hilo ni gari
Mhm.
Mhm.
kweli, hongera, lakini si binadamu.
Mm. Mhm.
Hakuna binadamu mwenye roho mbili, na kama utaisema roho basi mafigo na ni mawili.
Ah.
Tusidanganyane hapa.
Kwa sababu gani? Babu yangu anaitwa Mzee Nyoka.
Naam.
Amekuwa katika marriage for more than 50 years. Na bibi wangapi?
Wawili.
Wawili. Wakati nilipoenda kuwaangalia, bibi wa kwanza alikuwa hawezi kula, manake bibi ya pili alikuwa hayupo.
Mm.
Na wakati wa kula tulikuwa pale sote watu wanne. Babu yuko hapo na tunapiga story.
Mhm.
Ndio hapo nikapata kujiuliza maswali. Ni kuwa watu wa hii generation kuna kitu ambacho tumekosa
Mhm.
ama mababu zetu ndio walikuwa wako na shida? Kwa sababu hata kanisani watu wangapi wameoana kanisani na wameachana?
Kadzo.
Mm.
Wajua enzi za kina babu si hizi zetu.
Mm.
Enzi za kina babu zilikuwa enzi nzuri, enzi za neema. Hizi nyinyi wenyewe mwasema ni za udijitali.
Mm.
Enzi za kina babu hawa walikuwa wanaweza kulima, wanaweza kutwanga.
Mm.
Saa hii mpe kinu atakwambia kama hawezi kutwanga. Saa hii mpe jembe yule atasema hawezi kulima. Tusijifanyie ufahari ati maana ni macho ya watu yanatuona.
Mhm.
Yule hata katika neno yule nani anaitwa nani, Adam alitolewa ubavu mmoja tu,
Mhm.
Hakutolea.
hakutolewa mbavu mbili.
Naam.
Lakini basi tukiingilia katika dini.
Lakini sasa twachanganyana ati kwa kuwa umati waniona. Mbona kanisa lilikataa?
Haya.
Wala nikuulize swali Kadzo kabla Mbaru hajaongea.
Mm.
Mchango wa dini na mila za kitamaduni inafaa zigusanie wapi? Kwa sababu ni kama kuna shida pale, kuna friction fulani.
Hata hazifai kugusana. Wewe usiniambie mtu amezaliwa ameokoka, si ndio?
Mm. Naam.
Halafu tena yuaenda kanisani, yuafanya kila kitu, lakini watoto wamechanjwa, wamewekwa hirizi wote. Manake kuna mila paka zifatwe, akifungwa hivi basi hafatwi na majini ya usiku usiku, na
Mhm.
Mm.
wewe enda kanisani. Maana ya kusimama katika uungu na kusimama katika miungu ni gani?
Kwa hivyo ni dini gani, ni dini gani za Kiafrika ambao nadhani kuwa ni tamaduni gani, samahani, za Kiafrika ambao nadhani kuwa dini zinafaa zikumbatie?
Ha? Hakuna tamaduni yoyote.
Hakuna hata moja.
Hata ikiwa umesimama katika Mungu, simama katika Mungu. Ndio maana hata nani Elia wakati aliwaambia wale wa miungu ya Baali,
Mhm.
Mm.
muiteni huyo Mungu wenu nimuone. Hiyo miungu, maanake usiseme ni Mungu, ni miungu ile. Mwisho akasema basi mwageni, walimuita hakuitikia mpaka mwisho akajikatakata.
Naam.
Baada ya kuona Elia ameshinda, manake Mungu wake ni Mungu anaishi, wakaanza nani, mfalme Ahabu akaanza kumvamia nani Elia. Elia akaenda akajificha kwa nyumba ya mjane, mjane akamficha akampatia chakula. Kumaanisha kuna Mungu na miungu.
Mhm.
Na sana sana siku hizi watu wamechanganyikiwa. Afadhali tuseme ukweli.
Mhm.
Mhm.
Kuna wale wanaoenenda katika Mungu na kuna wale wanaotumia miungu ya mababu zao.
Mhm.
Ushawaiona we mtu amelala asema mimi hiki kipawa nilipewa na babu yangu, siwezi kukiacha. Huu mkoba nilipewa na babu yangu, siwezi kumwacha. Mtu ameokoka na anajua Mungu, lakini anasema babu yangu ama babangu alikuja ndotoni, tukaongea, akanionyesha chini ya mwembe pana shilingi 200. Miungu inatufata na hatujaikataa, tumeikubali, ndio maana inawasumbua watu.
Tuingie katika mitandao ya kijamii.
Mm.
Namwona pale Kenya Standards anasema kuwa zilikumbatia kitambo katika ile swala ambalo tulikuwa tumeweza kuuliza.
Mm.
Koinari anaweza kusema kuwa dini za kigeni zimetudanganya, na kuna mwingine ambaye anaitwa Innocent anasema dini ni tamaduni. Mbaru, dini ni tamaduni.
Mhm. Dini tayari ni tamaduni kwa sababu iko na itikadi zake ambazo lazima wewe mwenyewe upate kuzifuata.
Mm. Naam.
Ushaona? Kama kwa mfano watu wengine kwa sababu dini iliingia katika sasa maisha labda ya Ukristo ama Uislamu, lazima Jumapili ukikosa kwenda kanisani unahisi ni kama unataka kufa.
Mhm.
Lakini Biblia inasema nini? Inasema ya kwamba yule the spirit is I am the temple of the living God.
Mhm.
Kwa hivyo mimi ile ibada yangu naifanya kila saa, naifanya kila wakati, naifanya kila nini, lakini unapata kuona watu wa Kristo, lakini Jumapili kwa sababu ya ile religious mind inabidi wewe kila siku Jumapili kanisani.
Mhm.
Nitasema hivi, dini ni nzuri kwa sababu mimi ule ufahamu ambao nimepata kuupata katika dini
Naam.
Umenifaidisha sana, lakini siwezi kusahau maadili kwa sababu kuna maadili, kuna ule Uafrika ambao siwezi kuchukua mambo ya uzungu mimi niweke katika maisha yangu kwa sababu mimi sijazaliwa na DNA ya nini?
Ya kizungu.
Ya kizungu.
Mwacha mila si mtumwa.
Ehe, mbona tusema hivyo, mwacha mila ni mtumwa? Na kama kweli kama mama alivyosema, oh, wajua mababu zetu wenyewe walikuwa enzi za neema. Hii Biblia kwani imeandikwa juzi?
Haya, Kadzo, jibu.
Haikuandikwa juzi, lakini hatuendi sisi tunahitaji wazungu ku Google.
Ehe. Mm. Mm.
Mkitoa ni jipya mshaenda nayo.
Mm.
Lakini wale walikuwa na enzi za kugoogle wale. Ha?
Yaani mi tu swali langu ni hili.
Tena walikuwa kwa kila jambo hao wanashukuru. Siku hizi.
Lakini isiwe swala la siku hizi, watu wapo tofauti.
Aha. Ehe. Kuanzia babu yako ambao alioa mabibi wawili.
Kuanzia babu yangu na mimi mwenyewe, watu wako tofauti.
Mpenzi, naam. Aha.
Ndiyo generation imeharibika ndio, lakini hatuwezi sema kila mtu ameharibika.
Lakini wewe si unasema gari halina chombo kimoja.
Kumaanisha kuwa Mbaru tayari ataleta wawili ama watatu.
Kwa hivyo tutakuwa wawili.
Mtazamaji, unaweza zungumza nasi, nambari za kupiga simu zipo hapo kwenye runinga, na vile vile kuna jamaa mmoja ambaye amesema, hata ni mwanamke, ni mwanaume ambaye ameuliza, kuna tatizo mwanamme akioa wawili karne hii? Kazi kama ana uwezo.
Wajua, wacha nikwambie. Ngoja nikwambie. Sisi katika dini ya Kikristo, manake katika dini ya Kiislamu inaruhusiwa
Tena wanne.
Wanne.
hata kumishori yao, lakini katika dini ya Kikristo tukiangalia vizuri yule mtumishi wa Mungu Ibrahim, wakati Sara alichelewa kupata mtoto, akasukumwa amuoe yule mjakazi, lakini baadaye yule Ishmaeli ambaye alikuwa mtoto wa Ibrahimu hakuandikwa kuwa alipewa urithi.
Naam.
Kumaanisha sisi tunasema mke mmoja amesimama katika Ukristo. Sijasema wasioe, oeni mnaotaka kuoa, lakini ile haki na usawa, mke wa kwanza ndiye mkeo.
Lakini
Ndio maana yule, mbona yule anasema hatukuja pamoja, mbona anasema mimi mke wa kwanza? Ha? Kuna maana ya neno. Na pia hawa sawa, samahani, sawa, mnapenda sana kuoa, oeni mpaka kikapu kile cha babu kijae. Lakini nataka kuwaambia, je, mnawafanyia sawa sawa? Ama wengine wanajitokeza.
aha.
Juzi katika habari si tuliona mama alinunua petroli ya lita 10. Maana amesikia, hata si ati ameona, amesikia tu mmewe yataka kuoa mke, akachukua wanawe mwenyewe, basi chapter ifungwe ifunguliwe nyingine.
Sasa hapo ndo nilikuwa naja, kwa sababu Mbaru uliweza kusema kuwa gari lina gurudumu, lina dereva, lina mpaka
Ha?
Kila kitu.
kondakta wote. Sasa kosa ambao wanaume labda hufanya ni pale ambapo hamwachukulii sawa.
Hata si hivyo, ni kwa sababu watu wako na ile naweza sema selfishness. Kwa sababu kitu na ndoa ni kuwa lazima kuwe na communication.
Naam.
Sawa. Kuna watu wengine wanaoa wake wa pili kwa sababu labda bibi haezi zaa, ni tasa.
Naam.
So naambia sasa itabidi bibie mimi nifanye nini? Nichukue mtu mwingine apate kufanya nini? Apate kutuzalia watoto.
Naam.
So lazima kuwe na ile communication pale.
Kwa hivyo lazima muulize mke wa kwanza.
Lazima kuwe na communication.
Haya, hebu sikiza huu jamaa ambaye alisema kuwa wanaume si wavumilivu. Ukipata kuwa mwanamke labda katika siku zake za hedhi haezi vumilia, kwa hivyo inabidi alete mke mwingine nyumbani, huyu akiwa kwenye siku zake, huyu yuko free. Haya kazi.
Na wakija wakiwa wote pamoja utafanyaje?
Huyo tumemtoa, huyo hata
Sasa mimi
Ha?
sijui kama ashaisikia.
Wajua neno wanaume si wavumilivu, naweza wapa hiyo percentage, maana si wavumilivu. Na lao ingekuwa hawa ni wavumilivu, angebakia na ule mmoja, hangeoa wa pili. Hakuna binadamu mwenye hana tofauti hapa duniani. Usiseme utaingia katika ndoa iwe 100% sure, lazima itapanda na ishuke, na ikipanda na kushuka ndio ndoa haswa ya halisi. Kuna majirani, kuna jamii, kuna kazini, kuna kila na ni lazima ujue mkeo ni nani, jirani yako ni nani, na mke wa mpango wa kando ni nani.
Ni kweli?
Haya, mwelekezo wangu ananijuza kuwa hatuna muda kabisa, twafaa tufunge.
Oh, jamani.
Ukweli wa ndoa tukimalizia, St. P, kibwagizo chako.
Okay. Inafaa wa extend sasa hivi. Kitu ambacho nataka kusema ni kuwa communication is key. Sawa, na kila mtu ako na mzigo wake. Wengine wamebarikiwa kubeba mmoja, wengine wamebarikiwa kubeba mingapi? Miwili. As long as pale ndani kuko na respect, na kama unaweza kuwashughulikia wale wawili ama watatu kwa the same level, basi haya.
Naam. Haya, St. P.
Mimi nataka kuwaambia wale walio na ile harusi, kama wataka kuoa mke wa pili usioe. Afadhali ubakie na huyo huyo kobe, lakini yuwapanda mlima. Mwisho kabisa nasema ni tone kwa tone kurambishana ukwaju, si matone.
Ni tone.
Ha, jamani. Mtazamaji umeweza kusikia kutoka kwa Bikadzo na Mbaru. Kadzo amesema kuwa ni tone kurambisha ukwaju, si matone.
Sio matone.
Ah, jamani, haya. Ilikuwa ni mdahalo wa nususi ya jinsia. Najua hatujachimba huu mdahalo vizuri kwa sababu ya muda, lakini usitie shaka, labda tutaweza kuendelea nao wiki ijayo.
Wakati jamani.
Shukran tena sana kwa kuungana nasi katika mdahalo wetu na pia katika taarifa za KTN leo wikendi. Mie ni Frida Mwaka. Mwenyezi Mungu akujalie mema.